The market rate.
Nayo kaunti ya Migori imeidhinisha mswada wa ukusanyaji mapato kielektroniki ili kupunguza ufisadi na kuimarisha mapato ya kaunti. Katika hafla ya hamasisho kwa umma katika mji wa Migori, waziri wa fedha na mipango ya kiuchumi Maurice Otunga amesema mswada wa bodi ya mapato ya kaunti ya Migori ya mwaka 2022 itahakikisha ukusanyaji wa ushuru kwa asilimia 100. Naibu gavana wa kaunti hiyo Mahiri Gimuta amesema kuwa sasa ukusanyaji wa mapato kidijitali umekuwa chini ya sheria ya zamani na mswada mpya utahalalisha mbinu hiyo. Mapato ya kaunti ya Migori yalipungua kwa milioni 70 kutokana na ubadhirifu wa janga la ubadhirifu na vilevile athari za janga la corona mwaka 2021.
We are introducing this bill because we want to eliminate inefficiency and scandals that used to be there or that is still there in as far as collection and administration of revenue is concerned.
We are collecting revenue below 30% of what we are supposed to collect. So as one of way of improving revenue collection in our county, we want to automate, and by also coming up with the revenue collection board that will be in charge of the revenue collection, revenue sharing, and revenue distribution among all the key stakeholders in Migori County.
Naam, kwengine.